Leo kabisa nitaonyesha ni jinsi gani unavyoweza kufungua YouTube channel hasa kwa mwaka huu 2022. Yawezekana nishawahi kufundisha kuhusiana na namna gani unavyoweza kufungua YouTube channel, lakini ni muda mrefu sana, na kama unavyojua siku zinavyozidi kwenda kwenye swala zima la teknoloji, vitu vingi sana vinakuwa vinabadilika hapa katikati, kama vitu vya vigezo na masharti, muonekano na vitu kadha wa kadha. Na ndio maana katika video hii basi nitakuongoza mwanzo mpaka mwisho jinsi gani unaweza kufungua YouTube channel. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna mengi sana utajifunza kupitia video hii. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba tutajifunza jinsi ya kutengeneza YouTube channel. Kwa hiyo kama kawaida utaenda kwenye browser yako na kisha utaandika youtube.com. Ukishaingia kwenye website ya youtube.com, juu kulia kuna sehemu imeandikwa sign in. Kwa hiyo utabonyeza sign in. Ukishaingia sign in itakuletea option. Kwa hiyo hizi ni email ambazo kama unazo, lakini kama hauna utasema use another account. Kwa utabonyeza hapa. Kama una email au una Gmail unaweza ukaingiza hapo, lakini tuassume wewe ni mtu ambaye hauna hata Gmail account. Kwa hiyo nitaenda create account. Utachagua hapa kuna option tatu. Option ya kwanza ni for myself, yani wewe mwenyewe. Option ya pili ni for my child, manake ni kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu sera za YouTube haziruhusu watoto kuanzia miaka 15 kushuka chini kumiliki YouTube channel wao kama wao. Wanabidi wamiliki, lakini kwa uangalizi wa mzazi. Kwa hiyo kama ni inakuhusu kwa ajili ya mtoto wako bonyeza hapa, lakini kama ni kwa ajili ya biashara zako basi bonyeza to manage my business. Na hii ndio sehemu ambayo nashauri sana, kwa sababu kuna features nyingi ambazo unazipata kuliko kutumia YouTube channel for myself. Kwa hiyo nitabonyeza to manage my business. Baada hapo itakwambia uchague jina, kwa hiyo itabidi uweke jina. Kwa mfano nitaweka jina hapa, let's say ni Richard. No. Email address kama sina nitasema create a Gmail instead. Kwa hiyo nikibonyeza create Gmail manake itakwambia utengeneze Gmail. Kwa hiyo hapa nitaandika email ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo nitaandika hivi. Kwa hiyo nitasema create, nikibonyeza tu password itanionyesha pale kama tayari nani imetumika. Kwa hiyo nitaandika hapa password. Baada hapo nitabonyeza next. Itaniambia niweke namba ya simu ambayo itatumika katika process zima la verification. Kwa hiyo nitaandika 7 namba yangu hapa. Nitatumiwa kodi ambazo zitakuja kama hivi, ambapo pia nitatakiwa nizijaze hizo codes kuhakikisha kwamba yes, mimi ni Mtanzania. Baada hapo nitaambiwa niweke taarifa zaidi ambazo ni kwa ajili ya usalama account yangu. Kwa hiyo kama email nitaandika hapa. Itaniletea sera za YouTube pamoja na Google. Kwa hiyo unaweza ukazisoma ili uweze kujua kabisa kwamba ni vitu gani ambavyo YouTube wanataka ufanye au usivifanye na kadhalika. Kwa hiyo nitaenda, baada ya kuvisoma nitasema I agree, maana yake nakubaliana nao. Itaniletea hivi, maana yake kwamba ni set business zangu katika swala zima la Google. Nitasema kwa sasa hapana, kwa sababu lengo letu kwanza ni kuhakikisha tuna create YouTube account. Kwa hiyo nitasema not now. Okay, unaweza ukaona tumefanikisha kutengeneza Gmail, na sasa hivi tunaenda kwenye ku create YouTube account, kwa sababu mwanzo tuliweza kuona pale mwanzo inatuambia lazima tuwe na Gmail. Kwa hiyo process ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza Gmail na nimekuonyesha jinsi ya kutengeneza Gmail. Kwa hiyo nitarudi tena hapa, nitabonyeza kwenye icon juu mkono wa kulia, kisha nitaenda nitasema create channel. Sasa kwenye ku create channel hapa itaniletea, itaniambia ni jina gani ambalo mimi nitakuwa nalitumia katika YouTube. Na hakikisha unatumia jina ambalo utalitumia kwa muda mrefu, kwa sababu kitendo cha kubadili badili jina la YouTube channel huwa linaleta madhara sana katika channel yako. Kwa hiyo hakikisha unaandika jina ambalo tayari ushafikiria kwamba hili ni jina ambalo nitaenda nalo mwanzo mwisho. Kwa hiyo nitaandika hapa. Baada ya kuandika jina nitabonyeza create. Okay, kama unavyoweza kuona hapa kwenye screen yetu ni kwamba tumefanikisha ku create YouTube channel. Hatua inayofuata ni kuibrand channel.
Kuweka vitu ambavyo mtu kabla hajaangalia content yako anajua kabisa hii channel inahusiana na nini. Na vitu hivyo ni kama channel icon ama wakati mwingine tunasema channel profile picture. Cha pili ni kuweka channel banner kama hii ya kwenye channel yangu kubwa Richstar. Lakini pia kuandika description about channel, channel yako inahusu nini, ni vitu vya msingi, pamoja pia na kulink social media zako katika YouTube channel yako. Hiyo ni story nyingine na ni somo lingine ambalo tutalifanya siku nyingine, kwa sababu siku ya leo nilidhamiria na nikapanga kukufundisha namna gani unaweza kutengeneza YouTube channel. Asante sana kwa kuangalia video hii. Tukutane tena wakati mwingine, lakini kumbuka kusubscribe. Asante.